Katikati ya maumivu na changamoto kuna makusudi ya kimungu ndani yake. Haleluya. Na kwenye mahubiri au mafundisho mengi tunapenda sana kusikia ule upande mzuri tu, lakini hatupendi kusikia ule upande mwingine ambao una maumivu. Maumivu na uchungu wa aina yoyote ukiutazama katika jicho la kiroho kuna kitu utajifunza ndani yake. Na tulitazama kina Ayubu kwa mfano, tukaona kumbe ndani yake kulikuwa na kitu ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu. Haleluya. Hebu fikiria ya kwamba kuna kitu nakipitia kigumu, alafu mwisho Mungu anakupa mafunuo, anakuonyesha kwamba niliongea na shetani akaniambia sifa zako mbaya, nikakutetea kwenye kikao na nikamwambia ajiridhishe, maana wewe ndivyo ulivyo. Kama hujanielewa sasa pastor, rudia hapo, sijakuelewa. Yani huwezi kuniambia kwamba mke wako ni mwaminifu kama hajatongozwa na mtu mwenye hela. Tumeanza kuelewana sasa eh? Kama akikataa mtu mwenye hela, huyo mama ni mwaminifu. Sasa hivi hapa hata wewe humjui, hajakutana naye. Kwa hiyo usiringe sana, muombe. Wakati Ayubu anapitia mateso, hoja ilikuwa huyu Ayubu yuamcha Bwana bure. Ndio ilikuwa swali hilo. Mungu akasema Ayubu ananipenda sio kwa sababu nimembariki, ila ananipenda kutoka wapi? Moyoni. Shetani akasema sio kweli. Kwa hiyo sababu ya maumivu ya Ayubu ilikuwa ni kuthibitisha uhusiano wake na Mungu. Na mimi nikakwambia hivi, piga picha, kuna ugumu unaopitia. Mungu amekusema vizuri katika ulimwengu wa roho. Shetani akakataa, akasema huyu mtu hamna chochote hapa. Mungu anasema huyu mtu ananipenda kweli. Shetani anasema kama unataka ujue kwamba huyu mtu kweli hakupendi, mnyime mtoto. Kwa hiyo hata kuambia watu waje kwenye kanisa la watu ambao wanasali chini ya mti ni ngumu kuelewa. Lakini tukaishi hivyo. Sasa siku moja akaandika kabarua kwa penseli, akamtuma mtoto ambaye alikuwa anashusha ndizi hapo Mvomero. Akaleta kale kabarua kameandikwa kwamba tafadhali mwinjilisti, unapoona hii karatasi fuatana na huyu mtoto, hali yangu ni mbaya, mje. Kumbuka ni muumini wetu pekee tulienea katika ile milima kwa wakati huo. Nikamchukua mzee mmoja wa kanisa, tukaenda naye mpaka kule juu milimani. Kufika tukaonyeshwa alipolala yule mwanadada. Unaweza ukafikiri ni kama blanketi limekusanywa tu. Utasikia tu mtu akisema shikamoo, ndio unashtuka, kumbe kuna mtu yuko hapa amebaki mifupa tupu. Tuko pale tunaongea, tunamuuliza na tusimulia, amepimwa magonjwa yote hospitalini, hakuna ugonjwa, lakini anaumwa, mtu anakonda tu. Wakafikiri labda ni depression, wakaangalia kila kitu, wana saikolojia, wakamfanyia assessment, hakuna chochote. Akasema yuko vizuri, kila kitu kiko sawa, lakini anakonda tu. Joto linapanda, Panado anatumia, kuna saa zinafanya kazi, kuna saa hazifanyi kazi. Ameambiwa apelekwe kwenye mizimu ya kwao ili mambo yafanye nini? Yakae sawa. Kamegoma. Kamesimamia msimamo wake vile vile, maana anamjua Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukafika pale na mzee wa kanisa, tukamuona alivyo na hali ngumu. Unajua, nakumbuka mzee niliyekuwa naye wakati huo, kwa sasa hivi hayupo duniani, akanivuta nyuma kidogo kwenye dirisha, akaniambia, Pastor Mmbaga, mwinjilisti, huyu anakusikiliza wewe sana, kwa hiyo utakachomwambia atafanya. Wewe ni mtoto mdogo. Na kweli yule mzee alikuwa mzee mkubwa sana kwangu, umri mkubwa sana. Basi akaniambia, ninakuambia mshauri akubali aende, mambo yakae sawa, Atarudi kanisani. Sikumjibu neno, tukarudi mle ndani. Kumbe kale kabinti kanatusikia. Nakumbuka kakasema, nilihitaji mje mniombe. Mungu akiamua kuniponya sawa, asipoamua kuniponya sawa, nishampokea Yesu, kwa hiyo siogopi chochote. Kwa hiyo hata kama nikifa najua mimi ni wa upande gani. Lakini hicho ambacho mmekiongea hapo, hatujamaliza mazungumzo kama sijakosea. Unajua nakwambia story ya miaka mingi sana iliyopita. Akaja mjomba. Swali la kwanza, Mmbaga ndio nani? Na ameshika panga. Unasemaje? Akawahi kunitambulisha mzee wa kanisa haraka sana, ndio huyu hapa. Yule mzee mjomba akaniambia, wewe ndio umeniharibia binti yangu. Nikamwambia kwa lipi? Anasema hasikii anachoambiwa. Kila siku tu anasema Mwinjilisti Mmbaga alisema, Mwinjilisti Mmbaga alisema. Wakati anasema hata sijasema neno, binti akanitetea haraka sana. Akamwambia anko, sio kwamba Mwinjilisti Mmbaga alisema, alinisomea Biblia. Kwa hiyo alichoniambia alitoa kwenye Biblia kwamba mizimu, tusiendee mizimu wala tusipigie magoti. Mungu ni huyu mmoja. Akaniokoa. Maana panga limeshikwa. Huenda kwa kumbe wakati mwingine machungu yetu ni baraka kwa mtu mwingine. Jifunze kumuuliza Mungu ana makusudi gani katika kitu unachokipitia. Jioni ya leo, ile jioni ile ambayo ninaisema ya Jumatano, tutaangalia aina za maombi ambazo unatakiwa uziombe wakati wa machungu na maumivu. Kuna aina, sio yote. Wakati mtu ameuliza swali kuhusiana na ile habari ya chumvi, udongo, mnakumbuka eh? Nikawapatieni mfano kwamba Yesu anawafungua vipofu kwa staili tofauti. Mmoja anampaka tope, mwingine anatamka, na maombi yako ya aina tofauti kabisa, sio aina moja. Ukipitia machungu yoyote, we kama mcha Mungu, muulize Mungu, unahitaji nione nini katika hili? Sasa leo angalia mambo yafuatayo. Mbinu za kukabiliana na maumivu kama Mkristo. Kuna mbinu gani lazima uzitumie hizi za kukabiliana nazo? Niwaulizeni swali ili nisije nikaenda kwa spidi kubwa. Mnaandika ili niwe nasoma point. Oh, sawa. Namba 1, kubali ukweli. Nimesemaje? Ndio. Kubali ukweli. Mchungaji, utanisomea kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la 21. Kubali ukweli. Watu wengi sana wanapopitia magumu au changamoto wanashindwa kujua kwamba hatua ya kwanza ya uponyaji ni kukubali kile ambacho unakipitia. Usikatae. Kuna watu ambao kitaalamu wanaita denial period, wanapitia kwenye kipindi cha denial period ambapo mtu ana ugonjwa, ameambiwa ana ugonjwa fulani, alafu anaukataa, yani hakubali ile hali. Umepimwa, umeambiwa una kansa, acha kupingana na hiyo. Kama una mashaka, basi nenda kathibitishe kwa daktari mwingine. Ukithibitisha ukakuta ndivyo ilivyo, kitendo cha kuanza kupingana na hiyo hali unajiongezea matatizo. Kubali kwamba hii hali ipo. Na Daudi alikuwa na mtoto wake ambaye alimpenda sana, alizaa kwa yule mwanamke aliyezini naye. Si mnamkumbuka eh? Anaitwa mke wa nani? Wa Uria. Kile kitoto cha kwanza Daudi alikipenda tangu mimba, na na sababu zake. Nikimkuta mbinguni nitamuuliza. Mungu akamwambia hiki kitoto hakitaishi. Na kikaumwa kweli kweli, kikaumwa. Daudi hakula hakunywa, anafunga na kuomba, anakiombea kitoto. Kumbuka Daudi ni nabii eh? Havai nguo, ni magunia na majivu. Baadaye mtoto akafa. Askari zake wanajipanga, kama mtoto akiwa anaumwa alivaa magunia, je, akiambiwa amekufa?
Kila mmoja anawaza nitamwambiaje, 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 nitamwambiaje. Wanaingia wanamkuta mzee yuko pale, maana Daudi naye kila mtu ana mtu wake ambaye wakiongea wanaelewana. Kiboko ya Daudi alikuwa anaitwa Yoabu. Ila niligundua sio kwamba walikuwa wanapendana, ila ni ubabe. Maana mwisho Daudi alitoa oda Yoabu afe kwa kuuawa, sio kwa uzee. Kwa hiyo akaenda akamwambia kuna taarifa. Sasa taarifa gani? Akasema mtoto amefariki. Daudi akasema nipeni maji nioge, nipeni nguo nivae, leteni mafuta nipake, leteni supu ninywe. Ingekuwa mtu mwingine anasema Freemason huyo. Kaua nani? Mtoto, kafara. Sasa nabii wa Mungu utamsingiziaje? Pale nakwambia kwamba Daudi alikuwa amekubali ile hali kwamba imetokea. Mungu atusaidie sana. Unajua walio wengi mmeshindwa kutatua migogoro maana hamjaikubali. Mume amekukimbia, mke amekukimbia, ameshakukimbia tayari. Ikubali hiyo hali. Yaani huo ndio ukweli. Ila unaosema hivi kweli ndio ameondoka. Ameshaondoka. Yaani ikubali kwanza. Ukishaikubali ndipo utaingia kwenye utatuzi. Haleluya. Soma hilo andiko mchungaji. Ayubu 1:20.
Ayubu sura ya kwanza aya 21. Akasema, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu amenipa,
Sikia hiyo.
Mwenyezi Mungu amechukua, litukuzwe jina lake Mwenyezi Mungu.
Mmesikia hiyo? Huyu jamaa amekubali au anakataa? Amekubali yaishe. Kubali yaishe. Bwana mmoja alijinyonga hapa Mtera hapa. Wakati ule wameachilia maji. Unajua kuna wakati maji yanaja alafu wanayafungua. Alikuwa na eka zake 3 za nyanya. Zikabebwa zote pya. Zote. Kwisha habari. Aliofika tu akaangalia pale pap, akatoka akachukua kamba. Huyu mtu kama angekutana na mtu ambaye anamuelewesha vizuri kwamba kubali yaishe, eka zimeshaondoka, kubali. Usikatae, kubali. Yaani hela inatafutwa lakini uhai hautafutwi. Kubali. Ije hata siku moja ukapingana na uhalisia. Warumi 8:28. Warumi 8 Warumi 8:28.
Warumi sura ya 8 aya 28 anasema, tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao.
Ndio. Irudie tena. Nataka ndugu zangu, hebu sikilizeni Kiswahili cha kisasa inavyoenda vizuri. Rudia tena hiyo kitu.
Tunajua kwamba katika mambo yote,
Tunajua kwamba katika mambo mangapi jamani?
yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao.
Yote ndiyo Kumbe Mungu anafanya kazi na kuifanikisha na wote wampendao. Lakini katika mambo mangapi?
Yote.
Mambo yote. Kwa lugha nyingine, hata kama huwezi kuona uzuri katika hilo jambo, lakini kuna kitu Mungu anafanikisha hapo. Haleluya. Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili ina neno zito liko hapo ambalo natamani sana uweze kulipata hapo. Wakorinto wa pili 4:8 na 9.
Wakorinto ya pili 4
Fungu la 8 na la 9, ndio.
Unasema daima twapata taabu.
Rudia tena mchungaji.
Daima twapata taabu.
Daima twapata furaha. Taabu,
Lakini hatugandamizwi.
Irudie tena mchungaji, nataka iende kwa utamu wake. Anza upya.
Daima twapata taabu.
Daima twapata taabu,
lakini hatugandamizwi.
Naipenda sana hiyo. Lakini hatugandamizwi, ndio.
Twapata mashaka.
Twapata mashaka,
lakini hatukati tamaa.
Hatukati tamaa. Haleluya. Jamani, twende vizuri. Ametuambia hatupati taabu. Tunapata. Lakini pamoja na taabu ambazo zinakuja, tumegoma kugandamizwa. Haleluya.
Kwa lugha nyingine, kuna saa ongea na shida yako inayokukabili. Naomba hapa unisikilize kwa umakini mkubwa kabisa. Mna habari Yesu alisema kwamba amini amini nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, amini ya kwamba yaombayo yametukia yatakuwa yake. Kuna wakati mwingine